Mtazamaji wa Trend TV bwana, huko mitandaoni, moja kati ya habari ambazo zina make headline kwa sasa hivi bwana ni hii ambayo inamuhusu huyu si mwingine bali ni Dudubaya. Bwana Dudubaya bwana ameibua mijadala mingi sana huko mtandaoni, na sababu ya mijadala hii kuibuka bwana ni kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea siku ya Mlimani City pale katika maadhimisho ya siku ya miaka 30 ya Bongo Flava, ambapo Dudubaya naye pia alikuwa ni miongoni mwa malegend ambao walipewa nafasi ya kuperform pale jukwaani. Sasa baada ya Dudubaya bwana kupewa nafasi hiyo, kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba aliamua kuzungumza maneno ya matusi. Jambo ambalo bwana limewakwaza watu wengi sana, wakawa na watu wengi sana kiukweli hawakupendezwa na kauli ambazo Dudubaya alizitoa. Sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe Dudubaya bwana anadai kwamba kile kilichotokea pale bwana, kwanza kabisa baada ya kauli ambazo alizitoa watu wakamwambia kwamba aombe radhi na akasema kwamba hataomba radhi. Tumeshazungumzia hiyo habari kama siku 4 au 5 zilizopita, lakini baada ya hapo ni kwamba kuna hii video nyingine Dudubaya amejirekodi akiwa anatilia mkazo swala hilo hilo, ambapo katika swala hilo bwana ni kwamba Dudubaya bwana ameelezea kwamba yeye bwana kitu ambacho alichokifanya pale ilikuwa ni purposely, alifanya makusudi, hataomba radhi wala nini. So bila kupotezea muda, nataka hapa bwana umsikilize Dudubaya mwenyewe akielezea huu ni mwendelezo wa kile ambacho kilitokea. Ameendelea kuzungumza mengine hapa.
Watanzania, wakati napigiwa simu na waandaaji wa tamasha hili lililotokea juzi tarehe 10, waliniambia ni tamasha linalozunguka nchi nzima kupinga ushoga na usagaji. Nikaambia kama ni hivyo nitashiriki, na nikategemea vyombo vya habari ndio vinavyotakiwa kukemea maadili mabovu, kukemea mmomonyoko wa maadili. Lakini nimeshangaa AZAM, mimi napinga ushoga na usagaji, mpaka mwanamke sasa hivi kumfanya mwanaume, wewe unazima TV. Maana yake unasapoti ushoga, na ndio maana hizi media zetu haziwezi kukemea ushoga na usagaji, kwa sababu wafanyakazi wao wengi ndio mashoga na wasagaji. Vyombo vya habari unakuta hadi mabosi wanapigwa miti, mabosi wanapigwa miti, wafanyakazi wanapigwa miti. Na ninajua kwa nini mnanichukia, kwa sababu hiyo. Kwenye taifa hili siwezi kupendwa na mtu anayepigwa miti. Anayesagana, na niko tayari. Mna nguvu ya media, matamasha makubwa na siyataki, na msizani nitakosa pesa ya kuishi. Mwenyezi Mungu ananisimamia na sitakuwa tayari kutomtukuza Mwenyezi Mungu Baba anayechukizwa na Usodoma na Gomora. This is Mambas 24. Sasa hivi ni Jumapili, naingia zangu Juliana kwenda kuenjoy live band ya legendary wenzangu Banana Zorro. You better watch your back, homie. We live your life, man.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huyo alikuwa ni Dudubaya amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo yeye amevinotice baada ya kile ambacho kilichotokea pale Mlimani City. Kama labda umesahau, nataka nikupe full detail hapa kuhusiana na kile ambacho kili happen pale Mlimani City wakati Dudubaya ana perform, kikapelekea kukwaza watu ambao walikuwa wamejitokeza mtandaoni bwana, ni kwamba show hii bwana ilikuwa ni show ambayo ni very exclusive na of course ilikuwa ni show ya malejendari, yani wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka mingi iliyopita na wengine bado wanafanya vizuri mpaka sasa hivi katika tasnia zao za mziki bwana. Hapa tunawazungumzia kina Feruzi, Juma Nature, wanaume wote, Wanaume Family na Wanaume Halisi, nazungumzia wakina Chege Chigunda, bila kumsahau bila kumsahau Temba na wengine kibao. Umeona bwana, lakini pia vile vile walikuwepo wakina Dully Sykes, Mr Blue, yani wasanii wote wale wa zamani wakina Baba Levo. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Baba Levo naye pia alikuwaga katika kundi la Wanaume Halisi huko zamani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Bongo Flava bwana ilikuwa inatimiza miaka 30, yani tokea kuwepo na Bongo Flava Tanzania, siku ya jana ndo ilikuwa inatimiza miaka 30, na of course ndo maana wakajumuisha wasanii wote hao wawepo sehemu moja kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kufurahia kusherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hawa bwana ni maveterani malejendari wa mziki huo wa Bongo Flava, walikuwepo Mlimani City kwa ajili ya kuperform, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, lakini pia vile vile kuwakumbusha mashabiki moments ambazo zimepita miaka hiyo. Umeona bwana, akina Kasimu Mganga, nyimbo kama vile Usiende, nyimbo kama vile Hawena. Umeona bwana, nyimbo kama hizo obviously ukizisikiliza bwana zinakukumbusha moments fulani hivi za kipindi fulani huko zamani ukiwa bado mtoto au ukiwa kama kijana. Yeah, so kwa kifupi bwana ilikuwa ni moment nzuri sana mpaka Banana Zorro naye pia alikuwepo pale, lakini pia kubwa zaidi alikuwepo DUDUBAYA na wengine wengi. Yani kwa kifupi ni kwamba wasanii wa miaka ile wengi sana wapo ambao walikuwepo, ambao wako ndani ya nchi walikuwepo, ambao wako nje ya nchi tunaona hawakuweza kuhudhuria, wakina Bob Ludala, umeona wale pale walishindwa kuwepo kwa sababu na wenyewe pia ni moja kati ya malejendari wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia waliofariki ndio hivyo, na wenyewe pia watu wamewamisi tu, lakini kuna watu walikuwa wanatamani angekuwepo Mangwair na wasanii wengine wa kitambo hicho, umeona bwana, lakini walikuwepo, walifanya show kali sana. Ya, bwana, show hii bwana ilikuwa imeandaliwa na Madee pamoja na Babu Tale. Yaani Madee na Babu Tale ndio walioamua kutulia, wakaamua kuja na hii idea kwamba bwana, kwa vile Bongo Flava inafikisha miaka 30, basi itakuwa ni jambo zuri la busara iwapo kama wote wasanii wote wa Bongo Flava ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho basi wajumuike pale Mlimani City kwa ajili ya kufanya show na mashabiki zao. So Madee na Babu Tale ndio ambao wamefanikisha swala hili. Sasa basi, of course kuna makampuni mengine kibao makubwa yametia nguvu, wamekuwa kama wadhamini katika show hiyo. Kuna mabenki makubwa kabisa hapa Tanzania walikuwepo pale kwa ajili ya kudhamini, lakini listi ya wasanii bwana ilikuwa very hot. Unaona bwana, hapa nakutajia mtu, kuna baadhi ya wasanii ambao tunawafahamu kwa haraka haraka. Kuna Jocelyn, kuna Sumali, kuna Tunda, kuna Mandojo, huyu ni Domokaya. Mandojo amefariki, Domokaya alikuwepo. Kulikuwa kuna Qchila, bwana, kulikuwa kuna moja kati ya marapa ambao wamesumbua sana Kalapina, na naye pia alikuwepo pale, bila kumsahau Banana Zorro, Kasimu Mganga, Chege Chigunda, Temba 20%, Mwasiti, alikuwepo pia Crazy GK, lakini pia Weusi walikuwepo pale. Tunamzungumzia mtu kama vile alikuwepo kwa upande wa Weusi bwana, alikuwepo Nikki wa Pili, alikuwepo Jinako, alikuwepo Lodaizi, Joh Makini I'm not sure kama alikuwepo, lakini Weusi waliperform pia nyimbo zao za kitambo pale. Chidi Benz, kama unajua kwamba Chidi Benz yuko na iconic songs ambazo zinakubalika na zinakumbukwa kwa miaka yote kwenye upande wa Bongo Flava kama vile Dar es Salaam Stand Up, ni nyimbo ambazo ni very iconic. Yani Chidi Benz bwana na nyimbo ambayo anaweza kaperform hata miaka 7 au 10 20 inayokuja, na watu bado ikawagusa. Unaona bwana? Kwa Chidi Benz alikuwepo, alikuwepo AY, alikuwepo J Mo, bwana, alikuwepo Inspector Harun, alikuwepo Feruze, alikuwepo Keisha, Saida Karoli, Afande Sele, Stara Thomas, Dully Sykes, Mwana FA, bila kumsahau Madee mwenyewe, lakini pia vile vile alikuwepo Fid Q, Mr Blue na Juma Nature. Baba Levo naye pia alikuwepo, bila kumsahau Konki Master, DUDUBAYA.